Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana Simba Diamond Platnumz ameweza kuongea na watoto wake, au sio? Ameweza kuongea na watoto wake Naseeb Junior pamoja na ameweza kuongea na watoto wake wa Naseeb Junior pamoja na Tiffah, ambapo inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni watoto ambao ni damu zake. Sasa bwana, mimi nili screenshot bwana picha na tunaona hapa Mama Dangote akaandika kwamba mahaba ndi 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 na damu yake. Maanake ni kwamba Diamond na damu yake. Damu yake ni Naseeb Junior, damu yake ni Tiffah. Na tunaona pale Naseeb Junior alivyokuwa mdogo pale na Tiffah kidogo walikuwa wanazungumza na baba yao kupitia live, nadhani kwa live video. Kwa hiyo waliweza kuwa wanazungumza, wakiwa wanazungumza na baba yao. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi, na sijafahamu kwa huko hapa Naseeb Junior ilikuwa ni kweli au vipi, lakini inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote ameweza kuonyesha picha hizo, na hii ni kitu kizuri zaidi, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuunganisha, au sio? Ameweza kuunganisha na inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote amependezwa na jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri na maendeleo pia yako vizuri kabisa. Usiku wa mahaba ndi ndi ndi, mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. Sasa Diamond Platnumz kama leo itakuwa itashindikana pengine kuonana na watoto wake, basi anaweza akazungumza na watoto wake kama ilivyokuwa msimu wa mwaka mpya. Tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ataweza kuzungumza na watoto wake kupitia live video na atazungumza nao, na kama alivyofanya na Tiffah mwaka mpya. Na hii ni kitu kizuri zaidi, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote ameweza kuibua siri hiyo kwamba Diamond na Naseeb Junior walikuwa wanazungumza. Kwa maana yake ni kwamba simu ambayo atakuwa anazungumza ni ipi? Ni simu ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu sasa basi ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe kwa sababu leo atakuwa na Zuchu pale, ni kwamba mahaba haya hayawezi kwenda hivi hivi. Maanake ni kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine Naseeb Junior pamoja na Tiffah Dangote inawezekana kabisa kwamba wakaweza kuzungumza na baba yao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni watoto ambao wanapendwa zaidi na baba yao. Kwa hichi ni kitu kizuri zaidi kuona kabisa kwamba mambo yanakuwa ni mazuri. Sasa basi kutokana na jinsi ambavyo mama zao wamekuwa na ugomvi na Diamond Platnumz, ndio maana tunaona wanaishia tu kuzungumza kwenye simu, ambapo kitu kingine ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ilitakiwa Diamond Platnumz aweze kuwa na mahusiano mazuri na watoto na mama zao, na hichi ni kitu kizuri zaidi kwa sababu tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni jambo zuri. Sasa usiku wa leo pengine hatutawaona mama zao, bali tunaona jinsi ambavyo Diamond atakavyozungumza na watoto hawa, au sio? Na hichi kitakuwa ni kitu kizuri zaidi, au sio? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inawezekana ikawa ni kitu kizuri kuona anazungumza nao, na kitakuwa ni kitu kizuri zaidi pia, na kwa namna moja ama nyingine inawezekana nikawa ni jambo zuri kabisa. Na wengine wanatamani kuona hata Zari pia akirudiana na Simba, lakini ndio hivyo tena, mambo yamekuwa tofauti. Mambo yamekuwa tofauti. Tunaona Zari yuko pamoja na JK Chopa, na hii inaashiria kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mazuri. Sasa tukipita katika peji mbalimbali za udaku tunaona hilo jambo wala halijazungumzwa zaidi na wadaku wengine na hawajaliposti, labda pengine hawajaona kutokana na ubize, lakini kwa upande wa peji nyingine inaonekana wanaposti, lakini japo sio kwa ukubwa ule, lakini wako bize na mahaba ndi ndi ndi, au sio? Na tunaona pia timu Zari wenyewe wako bize kabisa kumposti mchumba wa mtoto wa Zari kwa jina la Rafael, au sio? Na tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri, na nitakuletea hapa taarifa hapo baadaye. Lakini pia tunaona walijaribu kumsema kidogo Tanasha kwamba alivaa winter boots in hot summer, au sio?
Kwamba alivaa buti ambazo ni za kwa baridi akavaa katika hot. Of course sijajua ni maamuzi ya mtu. Sasa naweza kusoma comment mbili tatu, umeniruhusu okay, nasoma. Ni mmoja kaandika nani huyo? Haya, mwingine kaandika kwamba this is what we are wearing now because it's winter here. Mwingine sema hizo heels kama mwanga wa Dubai. Mwingine sema miguu woi, he gonna wife me. Mwingine sema eti kisa mama fashion. Mwingine sema niliona hiyo picha jana usiku nikajichekea kama mwehu. Haya, mwingine sema kwamba Bambi na Kabina Kasajeri Kazeyo. Sio itakuwa Kiganda. Mwingine sema he's gonna wife me. Mwingine sema kwamba leave Tanasha alone, she is another class. Haya, mwingine sema kwamba nikikumbuka he gonna marry me, nacheka mpaka basi, kaishia wapi kwanza huyu? Ya, mwingine sema he gonna wife me, maana yake ndo kaishia huko. Ya, yeye akiwa na mwanae au sio? Tu kama hivyo. Lakini pia tunaona mahaba amekuwa ni noma, amekuwa ni noma kweli kweli. Maua rose inaonekana kutrendi zaidi au sio? Imeamua kutrendi zaidi. Lakini pia tunaona kwa timu Tanasha wenyewe wako busy zaidi na Tanasha wao, na tunaona wameweza kumposti Tanasha kama mwenyewe, na pia kupitia Tanasha tweet nikiingia pale naangalia hakuna, there is nothing new, there is nothing new, wakiwa na ndugu yake pale mposti picha. Lakini ya ndio hivyo. Lakini pia waweza kumposti Tanasha akaandika happy Valentine to all fans, au sio? Yep. Nimesema congrats to you Simba can, okay, we are in happy TZ and J get. Nimesema natamani karibu, okay. Mwingine sema kwamba yeah, kaka love na makopa kopa mengine ya kutosha tu. Tunaona peji zimekuwa ni nyingi sana. Ikiingia sasa kwa Tanasha Nation, nothing new, nothing new kabisa. Lakini pia tunaona kwa Dress Radio, Dress Radio bana ameposti mbwa wa manunu, au sio? Kila mtu bwana na Valentine wake bwana, au sio? Lakini Simba bwana tunaambiwa kwamba yeye mwenyewe msimu huu wapenda nao kwanza kabisa ni kwamba atazungumza na watoto wake kupitia video call, na kupitia video call maana yake ni kwamba ataweza kuzungumza nao, na sasa hivi kuwa naseeb junior anaweza kuongea, basi atazungumza naye tu vizuri kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo wewe dondosha maoni yako niambie, kwa mawasiliano haya kati ya Diamond pamoja na watoto wake. Je, unahisi siku moja Simba anaweza kurudiana na Tanasha? Je, pia unahisi pengine kwa namna moja au nyingine Diamond pia anaweza kuzungumza na Zari the Boss Lady? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.